Saidiane, wasikae karibu na hilo pale, mtaharibu hapo kwenye hiyo sehemu. Kateni bogi, wengine warudi wakae. Kishaenda vizuri mtawachukua tena. Wote hawa njooni mkae, uanzie kule mstari, usiguse ile sehemu maalum pale. Chukueni wachache waende, wengine wabaki kwenye kivuli. Nyinyi mnafahamu kukata bogi? Chukueni wachache, wengine kaeni kwenye viti, viti viko wazi. Kata bogi pale, kaeni. Mstari ukienda mnawachukua, wanaenda tena wengine. Kaeni kwenye viti. Asanteni kwa kuelewa. Askari hapo, hiyo sehemu ni sehemu maalum sana, pasiwe na watu hapo. Hiyo sehemu iwe wazi. Bogi likatwe kule kabisa. Simameni mistari vizuri, maana nje kuna watu wengi. Tuongeze kasi. Nadhani sasa kila center kwa na timu maalum. Line itembee, line itembee, line itembee. Ongeza kasi, ongeza kasi. Ikitembea waambieni wengine wanaunga mstari, kateni bogi somewhere pale. Ongeza kasi, ongeza kasi. Itembee, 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 itembee. Naomba tuendelee kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri anasema geti ukiwa kwa nje unaangalia ndani, litakuwa geti la mkono. Aha. Maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa mambo ya ndani, uwanja wa Mkapa ufunguliwe, geti la uwanja wa Benjamin William Mkapa, ili tupunguze concentration, tupunguze pressure sehemu moja, tuwe na sehemu tofauti tofauti. Mkuu wa kikosi mbalimbali, maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, tunaongeza mageti sasa. Lile geti kwa upande wa uwanja wa Benjamin William Mkapa na lenyewe tunalifungua sasa, lifunguliwe sasa pale, ili tuweze kusambaza pressure isikae sehemu moja. Pressure ikiwa sehemu moja inakuwa sio vizuri, na lengo letu kila mtu atoe heshima yake ya mwisho. Ndugu wananchi, tuko pamoja. Likitokea lolote tutazungumza kuweka sawa sawa, na ambao mko hapa tunawaona, tunawajali. Pakienda pale wanakuja kuwachukua tena. Na naomba vyombo chukueni kidogo kidogo, hasa waliokaa hapa wakisimama wote wanapata tabu na watoto, na wenzetu watapita kuangalia, ambaye ana mtoto mdogo sana au mtu mwenye ulemavu, watamchukua, watampitisha maalum, ili kila mtu apate nafasi kubwa ambayo amekuja kwa ajili ya kumheshimu aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini mmetoa heshima kubwa sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan na mnatoa heshima kubwa sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Majaliwa, Kassim Majaliwa. Asanteni kwa kuelewa. Naomba tusianzishe jambo jipya bila kukubaliana. Tusianzishe mistari mipya bila kukubaliana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Allah awe nanyi.
Yesu ni nuru kweli, hapana kwa mji wa mbinguni, hapana. Yesu ni nuru kweli, hapana. Mungu atayafuta machozi na sala, hapo miaka itakoma, hapana. Mungu atayafuta machozi yako, machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapa nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha ni
Kwani nyie, kwani mnasukumana sasa? Wewe dada mwenye nywele hapo, yaani wewe ni aibu kabisa unasukuma mwenzako. Si askari wanawapanga hapa, mnaenda watatu, wachache wachache. Wewe huoni aibu unamsukuma mwenzako? Akianguka unamkanyaga. Alafu hebu tuende taratibu. Watu wote duniani wanatuangalia. Na hizo media za Ulaya zote ziwe zinaonyesha haya mambo yanayofanyika hapa. Mambo makubwa haya ya kumwaga rais wetu mpendwa. Yaani Watanzania hasa wananchi hawa wakiambiwa kitu wanaelewa, hata akiwa amembeba mtoto wanaelewa haraka.
salama
Hakidumu abadan, abadan, abadan. Kizuri hakidumu abadan, abadan, abadan.
Niliposikia sauti ya Mama Samia alipotujuza Magufuli ameshatutoka, nilibaki nawaza, lakini nikavumilia, maana imani yetu inatuambia duniani tunapita. Mungu we, Mungu we, muweke pema peponi.
Umekwenda, umekwenda, umekwenda da, ni mfano wa kiza ikizima taa. Vipi ni tabasamu na sina furaha, kilichobaki mimi ni kuomba kwa Jah.
Ni ngumu kuamini, nahisi kama ni ndoto.
Amen.
Ni kubwa hili linanizidia. Tulikuwa wote safarini, sa mbona umetuacha njiani? Nashindwa hata kuvumilia.
Yeah. Naziona bendera zinapepea nusu mlingoti, hadi tausi wa Ikulu nao wanakupigia magoti. Kila nkitazama Chato.